Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Wako watu transaction za system zinaonekana zilifanyika, kumbe hazikuwa sawa sawa. Lakini wako watu waliouziwa viwanja hawakuchukua viwanja na wakulipa viwanja, kwa hiyo wanasomeka defaulters, lakini kwenye system kwa sababu tulitengeneza control number bado wanaonekana kama sehemu ya wadaiwa. Kwa hiyo nimeelekeza halmashauri toka sasa mpaka tarehe 15 ya Juni jambo hili tulimalize, ili tutakapoitisha kikao chetu tujue ni kiasi gani cha pesa ambacho kinatakiwa kikusanywe, na kama kimeshakusanywa na kiasi gani kilikuwa ni defaulters kilihitaji swala reconciliation, na reconciliation imeshafanyika.
Katika hoja za miaka ya nyuma 27 zilizobaki, halmashauri inaendelea na taratibu ili kufanikisha kupata kibali na kuzifunga. Na hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba halmashauri tumeshafanya taratibu zote za kisheria za kutuwezesha hoja hizi ziweze kufungwa. Ni hoja za miaka ya nyuma, lakini zimekuwa zinaendelea kubaki kwa sababu kuna taratibu zilikuwa hazijafanyika.
Kikubwa ukiangalia katika kabrasha, hoja chache, nyingi zipo za kisera, lakini chache ni zile tu ambazo nakuta tu viambatanisho vimeshindwa kupelekwa kwa wakati. Na hili mara zote tumekuwa tukilizungumza kuona watendaji tuwe tunajitahidi kuhakikisha vile viambatanisho ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuweka taratibu zote za kiuhasibu na kiukaguzi sawasawa zinafanywa kwa wakati, na tusisubiri hoja mpaka mkaguzi aje atuambie kwa nini hatuna vithibitisho.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.